Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Nasikitika kukuambia kwamba habari mbaya ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na alikuwa msanii wa Injili nchini Afrika na Afrika Mashariki kiujumla, nikisema kwamba dua zinahitajika kutokana na madai ya kwamba nyota wa muziki wa Injili nchini humo Rose Muhando amelazwa katika hospitali nchini Kenya katika chumba cha wauguzi maalum, yani ikimaanisha kwamba ni ICU. Gazeti la Risasi Mchanganyiko lilidokeza na kusema kwamba chanzo makini kutoka nchi jirani kinaeleza kuwa hali ya mwanamuziki huyo ambaye alitamba kwa nyimbo zake kadha wa kadha zilizojulikana kama Ni Bebe na kibao chake kingine kilichojulikana kama Nipe Uvumilivu na nyingine nyingi, kwa sasa yupo hospitalini akiwa anasumbuliwa na maradhi ikiwemo kusumbuliwa na mikono ambayo inaonekana kwamba imeharibika. Gazeti hilo pia liliendelea kueleza kwamba baada ya Rose Muhando kushindikana kupata nafuu kanisani, aliendelea kufanyiwa maombi mbalimbali, lakini bado hakuendelea kupata unafuu, na sasa yuko katika hospitalini nchini Kenya katika chumba cha mahutihuti. Mwenyeji wake ambaye naye ni mwimbaji wa Injili pamoja na mwenzake walimpeleka hospitali humo, na wakiendelea kusema kwamba kwa sasa yupo ICU huko nchini Kenya, ambapo suala lake la afya liko mikononi mwa baadhi ya waimbaji wa Injili wa nchini Kenya. Gazeti hilo la Risasi liliendelea kusema kwamba waimbaji hao wa Injili wa nchini Kenya wameendelea kufanya kuwa siri na isijulikane kwamba Rose Muhando amelazwa hospitali gani, lakini madai ya kuwa ni kwamba ameathiriwa sana na vitu vijulikanavyo kama cocaine, madawa ya kulevya. Hivyo wanahofia na wakitaja jina la hospitali kila mtu atajua chanzo cha kuumwa kwake. Hilo ndo gazeti la Risasi Mchanganyiko ndo lilikuwa limedokeza na kusema hivyo. Na pia ndugu ambaye alikuwa amelazwa naye, mwimbaji ambaye alikuwa amelazwa naye alikuwa kama mwangalizi, alisema kwamba mimi nimeambiwa kwamba kinachomsumbua zaidi dada yangu Rose Muhando ni mikono ambayo hata kwenye video ilisambaa hivi karibuni mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwamba mikono yake imekuwa imeungua na imeonekana kwamba ikioza, na akiendelea kudai kwa chanzo akikutambulika haswa ni nini na bali ninavyosemekana kama ni madawa ya kulevya. Na mtu ambaye alikuwa amelazwa naye aliendelea kusema hospitali hiyo ya nchini Kenya imesema kwamba itampa siku 30 kwa ajili ya matibabu na ushauri, hivyo hawezi kurudi Tanzania mpaka apate unafuu. Na ili kudhibitisha hizo, gazeti la Risasi Mchanganyiko liliendelea kumfuatilia kiongozi wa muziki wa waimbaji wa Injili nchini Tanzania julikanacho kwa jina la Tanzania Music Foundation TAMUFO, ajulikanaye kwa jina la Stella, ambaye alisema wamesikia taarifa hizo za kulazwa kwa msanii wa muziki Rose Muhando, lakini wao kama chama watafuatilia zaidi na kujua ni nini kimetokea. Na nukuu, alisema kwamba tumesikia habari za Rose amelazwa Kenya, hivyo tunafuatilia na tukishapata ripoti kamili tutatoa taarifa zaidi kwenye public. Na pia ningependa nikukumbushe kama hivi karibuni unakumbuka katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter na YouTube ilisambaa video ambayo ilionyesha kwamba Rose Muhando akiwa amedhoofu mwili huku mikono na uso wake vikionekana kwamba vimeungua na moto, na akionekana kwamba akiombewa na wachungaji mbalimbali nchini Tanzania na makanisa mbalimbali, akionekana kwamba amepagawa na mapepo. Lakini sisi kama sisi habari zote wadadisi wako tuliamua tukusogezei na kukwambia kwamba wadadisi wa mambo walitilia shaka maneno aliyokuwa anatamka wakati alipokuwa inaonekana kwamba amepagawa na mapepo, ambapo yalitajwa kuwa ni kama alikuwa anatafuta kiki. Maneno hayo alikuwa ni kama lengo la kutafuta kiki, kwa sababu alikuwa anasema maneno kama watoto wangu wamekosa ada, nimeishiwa. Ni maneno ambayo kiupande fulani ukipitia video ambayo kwa sasa iko trending namba 3 na sikumbuki ni katika channel gani, unaweza ukatambua ni maneno gani haswa alikuwa anaongea. Mimi sina la ziada, ningependa tu nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mjanja wa kwanza kupata updates kali zilizokula TBS ya maana kunako social networks. Basi hakikisha kwamba pia unadondosha likes na pale ambapo unakuwa hujapenda video hii pia una thumb down. Yeah, wewe mimi niite tu Prince Mosha, unaweza ukanifollow kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu. I'm out.